Kamati maalum ya wanachama 42 walioteuliwa kuhudumu kwenye jopokazi la kuangazia mikakati ya kukabiliana na mauaji ya wanawake nchini limeapishwa. Kamati hiyo ina jukumu kuu la kuangazia kuongezeka kwa vifo hivyo baada ya takwimu kuonyesha kwamba wanawake 170 waliuawa mwaka jana pekee. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anatupasha mengi.
That I will at all times obey, respect.
Kamati hiyo ambayo jukumu lake kuu ni kuimarisha mifumo ya Kenya ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake inasema haitapoteza muda kuanza kazi.
It is a scary task, but it has to be done. Something has to be done. And I have all the confidence in you, just like the state has had confidence in us.
We cannot stand by while our mothers, sisters, and children and wives live in fear and with a lot of suffering. Any country that a child or woman cannot walk around freely is not a free country yet.
Kamati hiyo iliteuliwa na Rais William Ruto wakati visa vya unyanyasaji wa kijinsia ikiwa ni pamoja na mauaji ya wanawake viliongezeka nchini mwaka jana. Mwaka 2024 ukitajwa kuwa mbaya zaidi kwa wanawake baada ya visa 170 vya mauaji ya wanawake kurekodiwa.
As you are aware, for the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV.
Kamati inaanza kazi yake wakati ambapo juhudi nyingine ambazo tayari zinaendelea kushughulikia swala kama hili. Wabunge wanawake wa Kenya kupitia mpango wao wa kukomesha dhuluma wanatumia shilingi milioni 100 kwa kampeni hii. Hati zilizoonekana na Citizen TV zinaonyesha kuwa viongozi 102 wanawake wakiwemo wawakilishi wa wanawake, wabunge waliochaguliwa, maseneta miongoni mwa wengine watazuru maeneo bunge yao yote kwa lengo la kuwafikia watu milioni 10 kote nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.